Wewe ndugu yangu, hii Christmas umejipanga aje?
Mi naona nitainama hata sina kumbuka na form.
Mimi sijui kama nitakunywa, niona kama nitakunywa turungi bwana. Na unajua baadhi vile amesema, amesema tujipange, tumekuwa watu wakubwa.
Eh? Atu tujipange.
Kwanza mimi ameniambia nimezeekea kwake, nimekataa kuolewa, hata nisijaribu kusema nitakula chapati kwa hiyo mboma yake.
Hakuna shida, mimi sikutumia mtu barua nilete kwa dunia. Hakuna. Mimi lazima nikule tu kwake. Wewe ulitumia mtu barua kulete kwa dunia.
Sikumtumia.
Hakuna shida hapo. Hakuna.
Atulishe.
Mimi nilikuwa nimetulia tu polepole mahali. Sikuandika barua ati baba na mama, nini mlilete kwa hii dunia yenu? Sitaki, nitakula kwake hadi nizoeke.
Na aache kutuharakisha ati wewe anakuambia uoe. Sasa unaona wewe bado hata ni uko na miaka kidogo.
Mimi siowi hadi hadi 20 2072, siowi.
Usioe. Na mimi unajua na shida akiniambia nimejikunja uso. Nimekuja wewe unaona kama nimejikunja uso.
Uko smart, si bado uko 13 years.
Si ndio nashangaa, anataka niolewe niende wapi?
Wewe bado uko 13 years.
Atulishe, yeye ndiye alituzaa. Kama hataki kubeba mzigo, kila mtu unaambiwa anaambiwa ndovu inaambiwa pepe pembe zake. Na yeye abebe mzigo yake.
Yake.
Mzigo yake. Waje baba ajipange, waje vile anasema hakuna pesa ya Christmas.
Mimi hakuna pe naenda. Wewe baba atati this time.
Hata mimi atatii, si ndio? Na akileta shida tutamuimbia. Ama akileta shida tunaweza maliza haraka tuchukue title deed.
Ama nini nyingine, kuna idea nyingine, akitufukuza twende tuuza nini title deed, tukishauza then tugawie kila mtu thao moja thao moja thao moja, then akituliza ati title deed iko wapi, tunasema si ulikula hiyo pesa, atadu atadu.
Atadu. Ah, hiyo ndio iko sawa. Ah, hiyo ndio maana kupenda ndugu yangu. Hiyo ndio iko sawa.
Akili.
Huyo mzee akileta shida, tutampeleka mapema mapema.
Akili.